Karibu tena. We are going to learn about these daily use Swahili to English sentences. Hizi ni sentences za kila siku Kiswahili kwa Kiingereza. Nahitaji, I need. Nahitaji, I need. Nahitaji kitabu. I need a book. I need a car. Nahitaji gari. I need a pen. Nahitaji kalamu. I need a mango. Nahitaji embe. I need an egg. Nahitaji yai. Nahitaji. Naihitaji. Maybe you are talking about something but don't want to mention the name. Kama hutaki kutaja jina la hicho kitu, basi inakuwa ni I need it. Naihitaji, naihitaji, naihitaji. I need it. Nawahitaji. I need them. I need them. Inaweza ikawa pia I need you. Nawahitaji au nawahitaji. Okay. I need you. Nakuhitaji au nawahitaji. You inatumika kwa umoja na wingi. Nawahitaji. I need them. Labda namwambia mtu labda kwamba labda nawahitaji watoto. I need them. Nawahitaji. Nahitaji msaada. I need help. Nahitaji msaada. I need help. Nahitaji pesa. I need some money. Nahitaji pesa. I need some money. Nakuhitaji. I need you. Nakuhitaji. Simply means I need you. Nahitaji kwenda. I need to go. Nahitaji kwenda. I need to go. Nahitaji kulala. Naweza kusema hivyo, I need to sleep. Nahitaji kuondoka. I need to leave. Nahitaji kusoma. I need to read or to study. Nahitaji kukuona. I need to see you. Kwa hiyo unaweza ukatunga sentensi nyingi kwa mfumo kama huo kwamba I need to, nahitaji ku, yeah. Then tunaenda script number 2. Sasa mnapojizungumzia sasa, labda mnajizungumzia nyie mko wengi au naongea kwa niaba yao, labda wewe mmoja ndo naongea. Tunahitaji, we, tuna, we, tuna, we need more. Tunahitaji zaidi, right? We need more. Tunahitaji nafasi. We need a space or a chance. We need a chance. We need a space. Tunahitaji nafasi. Tunahitaji gari. We need a car. Tunahitaji gari. Tunahitaji mshale. We need an arrow. Tunahitaji mshale. Tunahitaji nyundo. Tunahitaji nyundo. We need a hammer. Tunahitaji nyundo. Tunahitaji nyumba. We need a house. Tunahitaji nyumba. And then tunahitaji kikombe. We need a cup. Tunahitaji kikombe. And then we need a book. Tunahitaji kitabu. Uliokuwa unazungumza wewe kwamba nahitaji, Ilikuwa ni I need, lakini hapo kwa kuwa mpo wengi sasa, kwa hiyo inakuwa ni we. Sawa? Yes. Kwa hiyo tunahitaji kitabu. We need a book. Script number 3. Walihitaji. Sasa hapa hii ipo katika wakati uliopita, kwamba hii need unaongezea ed inakuwa katika wakati uliopita. So the past form of that li indicates past, right? So walihitaji, they needed, right? But if present, it is wanahitaji. But we are talking about the past, that's why there is li. So li simply means past, right? Something that has happened, right? Walihitaji, something has already happened, maybe yesterday, the day before yesterday, in the morning, because now it is afternoon right here in Tanzania, right? Walihitaji, they needed to sleep. Walihitaji kulala, maybe yesterday or last night, right? Walihitaji kwenda, they needed to go. Walihitaji kuogelea, they needed to swim. Walihitaji kuogelea. And then walihitaji kusafiri, they needed to travel. Walihitaji kusafiri. Walinihitaji, they needed me. Walinihitaji. Walihitaji kisu, they needed a knife. Walihitaji kisu. Walihitaji uma, they needed a fork. Sawa, walihitaji uma, they needed a fork. Walihitaji bakuli, they needed a bowl, right? And then we have this maswali sasa ambayo mtu anaweza kuwa unaulizwa unajibu, ambayo yanakuwa na need ndani yake. Maybe unahitaji nini? What do you need? Unahitaji nini? What do you need? Nakuhitaji, I need you. Nakuhitaji, I need you. Kwa nini unanihitaji? Why do you need me? Kwa nini unanihitaji? Why do you need me? Nakupenda, I love you. Kwa nini unanipenda? Why do you love me? Kwa nini unanipenda? Why do you love me? Sielewi. I don't understand. Sielewi. Asante. Thank you. Karibu. Welcome. And then we have these short phrases. Sell, uza, niliuza. Ukiwa unazungumzia labda wakati uliopita kwamba uliuza, labda jana, hii inabadilika, sell inakuwa ni sold. Kwa I sold, niliuza. Niliuza, I sold. Niliiuza, labda ni runinga au labda ni gari au labda ni kitu chochote kile ulikiuza. Kwa hiyo I sold it. Kama hutaki kuitaja jina basi unatumia it. I sold it, nilikiuza au niliiuza. Labda ni simu, maybe a phone, you sold it yesterday, right? Niliuza nyumba yangu, I sold my house. Niliuza gari langu, I sold my new car. Gari langu jipya. If you want to include this new is jipya. So it could be niliuza gari langu jipya, right? I sold my new car. Niliuza kila kitu. I sold everything. Niliuza kila kitu. Niliuza simu yake. This is a woman's phone. So you sold somebody's phone or someone's phone. So I sold her phone. Niliuza simu yake. I sold her or his phone. Niliuza mali zangu. I sold my properties. Niliuza mali zangu. I sold my properties. And then we have these simple and useful phrases for visitors. Yeah, you can visit Zanzibar, hakuna matata, right? So nimechoka means I am tired. Nimechoka. Niko hapa. I am here. Ninakula. I am eating. Ninakula. Ninakuja. I am coming. Ninakuja. Niko njiani. I am on the way. Niko njiani. I am on the way. Ninaendesha. Simply means I am driving. Ninaendesha. Hakuna matata. There is no worries or there is no problems, right? Everything is perfect. Asante sana kwa kutazama video hii. Tafadhali usiondoke bila kulike na kushare kwa wengine ambao unahisi wanahitaji kujifunza. Please don't forget to like my video. That is how you guys can support me, right? I'm going to be grateful for those who are watching this video and liking this video, right? So that's how YouTube can recommend this video to more people, right? Thank you guys. Have a good evening. Let us meet tomorrow, same time, same place, right? Don't forget to subscribe to my channel if you are new here, right? For more updates. Thank you.